Amani Nakuru County, nahubiri amani Rift Valley yote na Kenya mzima, kwa sababu amani ni ya muhimu sana kuliko vitu vingine yote. Nikataka kusema kuna maongeo yanaongewa na watu unashindwa ni bangi wamekunywa ama ni ulevi ya kasupa ama ni hii Avon wanakunywa, kama ile iliongewa na Ben Methu, senator mzima, but a young very boy 33 years wa Nyandarua. Methu, wewe kijana mdogo, na hata culture ya Kikuyu ama ya kabila yote haikubaliki kutukanana. Wewe unasimama unatukana rais. Hata watu wa Rift Valley tuliwaletea mtu mwizi na mtu muuaji. Hiyo ni maneno yako Ben Methu, wewe eh? John Methu. Na mimi nakuuliza Methu, hiyo miaka yako uko naye ya matusi, na matusi hatutaki. Hata tukisikia mtu anatukana Gachagua tuta reject. Mtu anatukana Kalonzo ama mtu ama tuta reject. Kwa sababu matusi haitatujenga. Sasa kwanza unaweka injumla sisi watu wa Rift Valley. Mimi nataka kuuliza uangalie hapo nyuma, uulize wa mwenyewe mko naye hapa. Yeye ndiye alizunguka Central yote baada ya nomination, akiambia watu wa Central uangalie clip. Alikuwa anasema mundu ni uyu na Gikuyu uria mwendete ona hurwo ona arumwo ona erwo muici uyu niwe mwendete, andu makauga ĩĩ kwa Kikuyu ĩĩ ũyũ niwe twendete. Mundu njamba nĩ ĩno ĩĩ ũyũ niwe mũgũcagũra ĩĩ. Wewe Ben Methu uliza yuko nyuma yako, nani alikuwa anahubiri hiyo mambo Central? Si ni Gachagua alikuwa anahubiri hiyo. Sasa unarukilia kusema ati si watu wa Rift Valley, si watu wa Rift Valley tunakujia wapi? Nyinyi ndio mlipeana kura ya kutosha kwa pande ya UDA. Kuna mambo tunaangalia, tunarefer, tunaona kuna shida ambayo hatuwezi kuelewa inatoka wapi. Hapa tukirudi pande nyingine ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, tulikupea kura, ulipigiwa kura na Wakalenjin safari ngapi? Safari tatu. Hata wakati watu wa Central wakupendi wakakupigia mara ngapi? Mara tatu, mpaka ukatafuta Ruto ukakuwa mshindi. Ningeomba watu wachukue clip, waangalie clip ya Uhuru. Alipofaulu alisema hivi, miaka yake ni 10, very politely, miaka yake ni 10 na miaka ya Ruto ni 10. Halafu baada ya hiyo opposition watajua vile watakuja ama vile watasema, lakini hiyo ukasema umelock yako 10 na ya Ruto 10. Baada hapo Kegia akatoa wimbo ambayo ilikuwa famous sana juu ya Central. Ya Uhuru ni 10 na Ruto ni 10. Ni watu wa milima. Hiyo ndio mlikuwa naimba na ndio mlileta hiyo. Sasa hii si nyingine mnaanza kuleta hata watu ya Rift Valley. Watu wa Rift Valley wapi? Sisi hatuna shida. We voted Ruto because tuliwasikia vile mlikuwa nataka tufanye, tukaobey nyinyi, lakini this time tutakataana na nyinyi kabisa toto. We are not from Central, we are born here. Nyinyi mfanye siasa yenu huko na mkae huko, mshikane na Uhuru na Gachagua, wale mtashikana huko wote, mtengeneze siasa yenu na mkuwe na candidate wenyu huko. That will be better. Mwache kutukana watu wengine. Wale tuko pande hii na sisi tushikane na Ruto, tushikane na wale wengine, tushikane pande hii, tutengeneze serikali yetu na tukuwe na candidate wetu. Vita iko wapi? Kuliko matusi tumefanya hiyo. Kwa sababu nyinyi wajuaji sana, mnajua kupanga. Lakini mambo ya matusi, wewe Methu, itafika pahali. Na hii watu wanakuwaga wanachunguza mambo ya matusi na mambo ya ukabila ya cohesion. Where are these people? I think they are tribal people. Kama ni zamani kidogo walikuwa wameshikwa. Mimi nilisema hapa siku nyingine, Raila alikuja hapa nikasema tufukuze Raila, nilimalizia kotini na cohesion. Sasa hawa wanatukana watu kabila ya Rift Valley mpaka wanawaita jina wa Kalenjin. Unasahau Rift Valley hapana wa Kalenjin peke yake. Kwa Kikuyu peke yake hapa kura ni 2 million hapa. Hapa kuna Wakisii, hapa kuna Waluhya, hapa kuna Wabukusu, Hapa tuna Mijikenda, hapa tuna Wakamba, hapa tuna Wamasai. We are all tribe here. Sasa nyinyi, wewe Methu na mtu yako wa Munyoro ambaye ni rafiki yangu, mkitoka Central napikia Kajiado. Sasa tena mumesema hapana Kalonzo, ati mtakuja kusema ati ni nani dakika ya mwisho, ati Kalonzo, ati Ruto asimpige. Kwani you are so coward? Gachagua na unaonaga uko na unaruta melela mingi sana vile wewe ni mpiganaji. Uoga ni ya nini tena? Ati Kalonzo asilete hiyo mambo ya kusema ni nani watapigwa na Ruto. Kama mtapigwa na Ruto mnaogopa, basi fanyeni chama yenu na mkuwe na candidate wenu huko, si hatuna shida. Na Kalonzo ujue unadanganywa. You are just been cheated. Hii watu wote wanaomba kurudi serikali. Na kama serikali ni mbaya, ni kwa nini Gachagua yuko kotini arudishwe kwa kiti yake kama hii serikali ni mbaya? Why is he fighting? Haja step down, haja withdraw, bado anapigania rudi kwa hii serikali. Unarudi kama serikali ni mbaya? Gachagua, control your people talking bad. Ujue watu ya Rift Valley, especially watu ya milima, wale wako Rift Valley, there are more people than the people who are in Central. Biashara zao ziko pahali yote, mashamba yao si ya kupewa settlement, mashamba yao ni ya kununua yote. Ukienda hapa iko Teto Farm, ukienda hapa iko Gashura, yote ni mashamba ya kununua. Ukienda hata Tubuke huko utakuta shamba ya Waembu, shamba ya kabila zote, watu ya Lari, Nyakenyua wako hapa, Udheri wa Lari wako hapa, mashamba mingi. Ukienda Eldoret tuko na mashamba zaidi ya mashamba 200 kutoka Badford kwenda namna hiyo mpaka Kitale, na si ya kupewa, it's not a settlement scheme, ni watu walinunua. Uende Bungoma, the highest building ni ya Mkikuyu. Wakikuyu Bungoma they are 12,000 in that constituency hapo ya hiyo county. Kakamega uende, wako na biashara, wako na nini. Sasa wanapiga siasa ya kugawanya Wakikuyu uwarudishe kwa shida. Let me tell you, mimi nataka kurudia jambo hili na watu wanaofanyaga research muangalie, tunarudi vile vile ilikuwa siku ya Kenyatta. Wale walikuwa wanataka kupindua kupiga Moi asikalie kiti ni viongozi wetu wa Central, wakafanya Wakikuyu waingie kwa mtego ya kuchukia Moi, lakini akaongoza 24 years. Tukakosa nafasi za kazi, tukakosa kuwa na privilege, na Wakikuyu wenyewe tu wakadanganya Moi amalize buying companies ya Wakikuyu, amalize banks, Goba Rural nini Kenya Finance, amalize zote. Wale Wakikuyu walienda kwa Moi. Walipoulizwa, mlikuwa nasema tupindue katiba nyinyi ndio tufukuze Moi. Sasa mumeenda kuapisha yeye, wakasema hii ni kama wingu kanapita, hii ni kama wingu mtu tutatoa. Walimtoa 24 years, hawakuweza. The problem we have with the people of Central, wanagawanya watu kwa msingi ya ukabila. Second, hawajui Wakikuyu namba zao nje ni ngapi. Sasa Gachagua unapiga vyama, chama ya Uhuru unapiga wewe ukiwa kwa UDA, sio ndio uliongoza kwenda kuiba mbuzi za Uhuru wewe mwenyewe huko unataka kusikia Uhuru, ingawa wengine tulikataana na yeye, lakini wewe ulienda mpaka kuiba vitu yake. Ulikuwa unapiga Uhuru usiku na mchana. Sasa unaanza kutafuta yeye na kujaribu kusema Uhuru na kutetea Uhuru. Ya mwisho nikisema huyu analukaluka anaitwa Ndindi Nyoro. Wakati alikuwa yeye mwenyewe kwa serikali, ni nani alifanya vijana wakufe Gen Z? It is yeye alikuwa chairman wa budget, Ndindi Nyoro, chairman wa budget. Musikie mzuri, mwache ukabila. Alikuwa kwa budget, ndio alipitia budget ileta shida kubwa sana, mpaka president akafanya mzuri, akakatana na hiyo budget. Siku hiyo alikuwa anakula kupata pesa ya kwenda kuweka mabarabara kwenyu, ya kuweka mashule, ya kuweka nini. Kwani alikuwa anapewa pesa nyingi kuliko MPs wengine? Si yote ni ya wizi ya mlikuwa naiba. Nikikuuliza saa hii na Kikuyu, mwache mambo ya matusi, muangalie. Ndindi Nyoro amekuwa yeye ndio ako na shares nyingi sana kwa power with his age. Alipata wapi shares leading kwa power? Corruption. Ile ndio alikuwa anapewa siku hiyo na kuiba siku hiyo. Watu waache kudanganya wale wengine. Second, hii shida yote tuko naye sasa ya Central na kabila zingine zote alitekwa namna gani? Ndindi Nyoro, chukua hii pesa na ndege, zunguka kila pahali. Rift Valley wapi ukipewa watu pesa, chukua bunge wetu wa Central, enda ukiwaambia waseme wewe you can be running mate. Wewe mwanzo ya kupiga Gachagua isipokuwa ni ukabila mko naye.
Wewe Ndindi Nyoro, wewe ndio ulitupa hiyo mawe na mkakula ile kitu mlikula. Hata pesa siwezi kusema hapa, kuna mambo mingi. Pesa ya kuoshwa ilipotoka wapi, ikaenda namna hii, ikaenda namna hii, mpaka ikaenda Uganda, ukarudi mkakuja naye mkiwa na rafiki yako zote. We know all those things but we don't talk. Lakini tunakuuliza, Wakikuyu anasema swala haichukii mwenye kuiua, hapana, mwenye kuiamusha kwa pango ndio inachukia swala. Inasema hiyo ni msemo wa Kikuyu. Ndiye yule mwaneleliti mumiuragi. Ni nani aliamsha vita ya Gachagua? Ni wewe Ndindi Nyoro. Sasa mnaanza kupanga ati mwende pamoja. Hii sasa mnatetea Uhuru, mlipiga Uhuru, sasa ndio mnasema mtetee Uhuru. Sasa ndio mnasema mtetee wakati mlimpiga na kuiba busi zake. Wewe Gachagua ukamaliza ukaharibu kila kitu yote. Na pia ningeuliza our former president Uhuru Muigai Kenyatta, we respect you, you got your 10 years. Hawa Wakalenjin nachukia walikupigia mara ngapi? Mara tatu. Wewe usikuwe tu kazi yako ni kuweza Nyanza na Western wakati watu wamekufa. Kwani watu wetu wakufi Central? Kwa nini hatukuonagi huko Central? You don't like Kikuyus, you people. You are looking on your interest. Sasa unaenda kukokora ati mambo ya ODM. Sasa wewe Uhuru Muigai Kenyatta, na heshima yako yote tunakupa mpaka sasa. Wewe ni mtu wa kurudishania na Junet. Junet. Sasa kwa sababu rais alikuwa huko, hakatasaji hata huko anakataza sisi tuongee, tulikuwa mkutano yako. Kama Junet aliongea mambo hiyo nagawanya ODM. Sasa huyo ni Junet. Na ni nani ajui Junet? Hata mimi siwezi kujibu Junet mambo mengine. Wewe naenda kwa mikutano, kwa mazishi, unakwenda na hasira, hasira mingi, vile utasapoti vyama zingine. Relax, retire 10 years. Ama kama ni kuenforce ujaribu, then katiba ipinduliwe, then uchaguliwe tena. But the constitution we have, just retire, you are going to be given respect. Even me bado nakuheshimu kwa miaka 10 ile ulifanya. Hata kama ulikuja kwangu bahati na ukachokora vile ulifanya, I still respect you on everything. You are former president na umeretire. Wacha hasira. Saa hii natakiwa upumzike, uwe na afya nzuri, utakie Kenyans mambo mazuri. I want to ask you, wakati ulienda Kakamega ukazungumza mazishi ya Jirongo, ile mambo uliongea ilikuharibu kabisa. I want to assure you, kama ulienda useme kaeni na amani, mimi nimekuwa former president na naombea amani, mkae pamoja na mkae na kabila zote kama mmeshikana pamoja. Ungekuwa Twitter ingekuwa imekuchukua sana, that you just went there for incitement. Na wale wanaenda kuincite huko, wachana na ODM. Wewe Gachagua, nasikia ukiambia watu wa ODM watu wanadanganywa. Unafikiri watu wa ODM ni kudanganywa? Si wewe ndio ulituambia juzi hata watu wa ODM si kama Kawanjiku, ni watu wamesoma, ni watu wana madigrii. Sasa watu wana madigrii tena wameanza kutukana hawa, kuambia hata wanadanganywa na samaki na nini na nini na nini. Mdomo yako hiyo mambo nazungumza zaidi. It is not health. It is not health. Na inakwambia Ruto waache Central kwa sababu we shall demand for development. Hata hapa iwe balance like any other place, lakini tumpe heshima amalize nini ile mlisema na mlimba hiyo wimbo ya Uhuru na 10 na Ruto na 10. Sio sasa tulimba, we can't be liars. Na ndio naona mtanitukana kwa Twitter, mfanye nifanye, you do mean nothing. I stand with the word of God. I stand with the truth. Hata mkitukana hiyo mambo natukanana kwa Twitter, kwa nini, kwa Facebook, it doesn't care. What I know, I'm talking what God can hear, what we said and what we did. Mwache kupangwa pande moja, mtenganishwe. Saa hii civil servant wetu wangetaka mtu wa kuwatetea, na nimesema mara mingi, minister tunaye nane, ukiongeza Kindiki tisa, PS 17, parastatal tuko na mia ngapi? 300, machairman na board members 300. Inspector General ni wetu, Treasury ilikuwa yetu, Central Bank ni yetu, mkubwa wa jeshi ni wetu, hata Chief Justice si ni wa milima? Nani alikuwa mkubwa wa Attorney General? Si Muturi alikuwa hapo. Watu ya Central you had about 60%, na ukilinganisha na assessment what Ruto gave them, actually the truth be said, if you assess with the population of Central and the vote of Central, they were given their right because they had more than 50%.
Walipewa right yao ile inatakikana. Sasa mnadanganywa kama siku ile ya Kenyatta, mtoke kwa serikali. Sasa muende huko mkaliage, mnabebwa na buruka, mnapelekwa kwa Kalonzo, mnapelekwa kwa Matiang'i, mkalila na muundilie, mtalia na mfanye mimi nilie nikiwasikilia huruma. Let's do peace. Na niulize, kama mnatukanana huko vile hiyo senator Nyutu wanatukanana, will you come in Rift Valley? That's the question. Will you come in Rift Valley? What will be the result? Watu wa Rift Valley nao wakisema mlitukana mtu yao, kwa sababu kila mtu anakwao. Gachagua mnasema ni Central, Kalonzo mnasema ni Ukambani, Matiang'i mnasema ni Ukambani, ni kwa Kisii. Kwani watu wa Rift Valley hawana mtoto yao? Mtakuja kufanya siasa hapa na mkitimiliwa mnaanza kusema mnaonewa. Endeleeni tu namna hiyo vile mnaendelea. You go nowhere else. Niliona mkipiga huyu msichana ya kutoka Lamu, Muthoni, mnapiga hiyo msichana kwa kusema yeye ni watuta kwa sababu kwao hawawezi kaa bila serikali na wanachungwa na serikali huko, na wale walipelekwa na baba ya Kenyatta wako huko na wamejenga huko na wamechukua viti kwa kuchaguliwa kwa haki, mkatimua hiyo msichana mpaka polisi na mtoe nje. Nyinyi polisi naye shame on you. Wewe kaja wewe, hata wewe simama mzuri. Kwani mtu akisema ukweli mnasema atolewe kwa kanisa na polisi? Basi mkuje hapa kwetu. Hiyo tabia mnataka, hiyo mchezo tunaijua, lakini si hatupendi hiyo mambo ya fujo. Lakini hakuna timu inachezaga mpira peke yake. Kama mnataka ucheze timu ya mpira namna hiyo, basi iko Maniu na iko nini, tutakutana kwa kiwanja. We don't care. Kama hiyo ndio mnataka mchezo, tutacheza hiyo mchezo. Tunaijua hiyo style, tunaijua sana. Lakini hizi watu wa Rift Valley ni watu ya peace, watu wa Nakuru County ni watu ya peace. Tukae na amani. Na chama yote ya Central ile itakuja ishikane na sisi kwa amani hapa, na vyama zetu tutakuwa naye, tutashirikiana kwa njia mzuri na kwa njia ya heshima. Mungu awabariki kabisa na watu wa Rift Valley, watu wa Nakuru County, tuweke amani. Wachana na hiyo mtoto, huyo mtoto huyo, eh? Si unaona mtoto wangu ni ya 33 huyo alituacha. Pengine hata huyu pengine kiangalia sana nijue mama yake, yawezekana pengine niangaliwe kama nilikuwa area hizo, lakini sikuwa na area hiyo kuzaa mtoto ambaye ni wa kutukana watu. No, no, no. Ni mtoto ambaye anasimama kwa heshima. Tukae kwa heshima sisi wote.
Mheshimiwa, kwa ufupi, swali moja tu. Madai ya Rais William Ruto anajaribu kugawanya Mount Kenya in Mount Kenya West and East. Ukweli yenye inasemekana na opposition.